Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, hii ambayo uko unatizama sasa hivi ni festival, na festival hii ambayo imeandaliwa rasmi kwa ajili ya kuja kufanya miujiza na maajabu ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana ndani ya jiji la Uvira. Mtumishi wa Mungu kutoka Australia Bwana Johannes pamoja na timu yake wameweza kuwasili hapa katika viwanja vya Azuhuri kwa ajili ya kufanya event hii na kuweza kuhamasisha watu, pia kuwaombea watu na kuwabariki watu. Watu walikuja hapa walikuwa ni wengi sana, na kulikuwa kuna shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika hapa. Kama unavyoona watu ni wengi sana hapa, na moja kwa moja nataka kwanza ni kuonyeshe kile ambacho kinaendelea pande zote hapa. Nafikiri jinsi uko naona ngambo za juu chini, stage zilivyokuwa kubwa, performance ya watu mbalimbali akiwemo pia Rose Muhando, na waliweza kufanya performance kubwa sana nzuri, na pia vijana wa hapa nao pia waliweza kuonyesha uwezo wao kwa kuweza kufanya sketch mbalimbali. Kuna wale ambao walifanya sketch za push up, kuna wengine walifanya sketch zingine zingine. Kiukweli hapa sherehe ilikuwa iko ni kubwa sana, na kila mtu hapa nakiwaza kwamba atakuwa ametoka amefurahia. Na kikubwa zaidi ambacho nitaka ni kuonyeshe leo ni kwamba twende tusikilize mahubiri angalau hata kwa dakika chache tuweze kusikia kile ambacho mtumishi wa Mungu Bwana Johannes alituletea hapa kama neno la kuweza kuwafariji wale wenye matatizo na wale wenye imani ndogo.
Is everybody doing okay tonight?
Je, muko salama wote? Mikono juu tuone.
Have you had a good time?
Je, mlikuwa na muda mzuri?
So my name is Johannes Amritzer.
Jina langu ni Johannes Amritzer.
I've been an evangelist in Africa for 30 years.
Mimi ni mhubiri kwa miaka 30 hapa Afrika. Mikono juu mnisalimie basi.
And my background
Na maisha yangu
is that I was a street kid.
nilianza nikiwa mtoto wa barabarani.
How many of you know God can raise up a street kid?
Wangapi wanajua Mungu kuinua mtoto wa barabarani? Mwinue mikono juu tuone.
How many of you know there's hope for each and every one?
Wangapi wanaamini kuna tumaini kwa mtoto wa barabarani?
I was an orphan.
Nilikuwa ni yatima.
My mama was drinking, living with drug dealers, drug addicts,
Mamangu alikuwa ni mkunywa pombe na akitembea kunywa madroge,
and I had two plastic bags.
na nilikuwa na sashe mbili ya vitu yangu, na nilikuwa nikihamahama nyumba kwa nyingine, nikahama, sikuwa na pa kwenda.
And I moved and moved. I lived everywhere and nowhere. I had 22 addresses before I turned 18.
Niingia majuma 12 kabla sijakuwa na miaka 20,
But when I was 20 years old,
lakini nikiwa na miaka 20
I came into a service like this,
nikaja kwenye mkutano kama huyu, nikasikia mambo ya Yesu.
and I heard about Jesus. How many of you know Jesus is powerful?
Wangapi wanajua Yesu ni mwenye nguvu?
And my life was transformed by the gospel of Jesus Christ.
Na maisha yangu ikabadilika kupitia injili ya Yesu Kristo.
How many of you are ready to be transformed tonight?
Wangapi wako tayari kubadilishwa jioni ya leo? Mikono juu.
How many of you are ready for Jesus' power tonight?
Wangapi mko tayari kwa nguvu za Yesu kuwagusa leo?
Tonight, this ground is Jesus' ground.
Leo jioni hapa kwa hii uwanja ni uwanja wa Yesu. Mikono juu, tukubaliane.
The biggest star on this stage and on this ground, not Rose Muhando, not Julia Vikanda, not the evangelist, but it is Jesus Christ, the Son of God.
Stari mkubwa kwa hii podium na kwa hii uwanja sio Rose Muhando, sio Julia Bilikanda, sio mhubiri mwenyewe, lakini ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Makofi kwa Yesu.
Can we clap for Jesus?
Je, tunapiga makofi kwa Yesu jameni?
How many of you want me to preach to you tonight?
Wangapi mnataka nihubiri jioni ya leo? Wangapi tuone mikono?
How many of you want me to preach?
Wangapi mnataka nihubiri jioni hii?
Tonight, we are going to Mark's Gospel,
Hii jioni tunaenda katika Injili ya Marko sura ya 3,
chapter 3, and we are going to read about Jesus.
na tunasoma habari ya Yesu Kristo.
And my title tonight
Na leo ujumbe wangu unasema
is The Miracle is in the Movement.
ya kwamba miujiza ni kati ya kutembea.
And Julia wrote this song
Na Julia akaandika hii nyimbo
when she had heard this message.
ambayo iko ndani ya ujumbe.
So, tell your neighbor,
Sasa ambieni kando na wewe, mgeukie, mwambie jirani, hii jioni ni jioni yako.
turn to your neighbor, tell your neighbor, tonight is your night.
Mwambie, mwambie. Mwambie jirani, hii jioni ni jioni yako. Mgeukie basi.
Tell this is your night.
Mwambie leo ni jioni yako.
Tonight Jesus will heal you.
Hii jioni atakuponya Yesu.
Tell your neighbor, Jesus will heal you.
Mwambie Hii jioni Yesu atakuponya.
Tell your neighbor, the power of Jesus is stronger than the devil's power.
Mwambie jirani yako, nguvu za Yesu zinashinda nguvu za shetani.
Hallelujah.
Haleluya watu.
How many of you are ready for a miracle tonight?
Wangapi wako tayari kwa muujiza jioni hii?
Let me see how many of you are ready for a miracle tonight.
Hata neno wangapi wanahitaji muujiza wao jioni ya leo?
All right, sawa.
Sawa.
The miracle is in the movement.
Miujiza iko ndani ya kutembea tembea.
Can everybody shout that together?
Jamani, tukasema pamoja.
Muujiza unatembea.
Muujiza unatembea.
Kila moja.
Everybody, kila mtu.
One more time.
Mara moja tena.
Muujiza unatembea.
Muujiza unatembea.
And we are reading from Mark's Gospel.
Na tunasoma katika Injili ya Marko sasa.
And we read from the third chapter.
Tusome sura ya 3.
And as I preach tonight,
Na mimi nikihubiri jioni hii
you will feel it in your body.
mtaisikia ndani ya mioyo yenu.
Waves of power will go out when I preach
Kuna wimbi ya uwezo ambayo itatoka na nikihubiri Injili na itagusa mwili wako hii jioni.
and touch your body tonight. All right? We read like this.
Haleluya. Tunasoma hivi sasa.
Another time, Jesus went into the synagogue, and a man was there with a shriveled hand.
Na akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako mtu mwenye mkono uliopoza.
Some of them were looking for a reason to accuse Jesus,
Wakamvizia ili kuona kama ataponya siku ya Sabato.
so they watched him closely to see if he would heal him on the Sabbath.
Wakamtazama ili waone kama ataponya mtu kwenye Sabato.
Jesus said to the man with the shriveled hand,
Yesu akamwambia mtu aliyepoza mkono, simama mbele ya watu wote.
"Stand up in front of everyone." Then Jesus asked them, which is lawful to do on the Sabbath?
Na Yesu akamuuliza, je, sheria inasema ni kuponya mtu kwenye Sabato, kufanya mema au kufanya mabaya?
To do good or to do evil? But they remained silent.
Lakini wakabaki kimya.
He looked around at them in anger and deeply distressed
Akatazama wao hao wote akiwa na hasira na akikatika tamaa, wana moyo ambao ni mzito.
and said, stubborn hearts. And then he said to the man, "Stretch out your hand."
Akaambia huyo mtu, nyosha mkono wako.
And he stretched it out, and his hand was completely restored.
Naye akaonyosha mkono, na mkono wake akawa amepona tayari.
Everybody say hallelujah.
Kila mtu aseme haleluya.
Let me show you this.
Acha nionyeshe hili jambo.
I want to show you something tonight.
Nataka nionyeshe kitu jioni ya leo.
If I am Jesus and I come into the synagogue and here's a man that cannot use his hand,
Mimi nikiwa ni Yesu, nakuja kwenye sinagogi na huyu mtu huyu hapa ambaye hawezi kutumikisha mkono wake tena.
he would probably be waiting for Jesus to pray for him.
Alikuwa anamsubiri Yesu amwombee, yawezekana.
He has heard Jesus does miracles.
Amesikia Yesu anafanya miujiza.
So he is waving at Jesus with the other hand, and he says, points at his hand and he says, "I need a miracle."
Sasa anamsubiri Yesu akipeperushana mkono mwingine. Anasema nahitaji muujiza hapa Yesu.
And then Jesus tells him to stretch out his hand.
Na Yesu anamwambia anyoshe mkono wake.
And I want you to understand this.
Sasa nataka mtambue hili jambo.
If you're sitting in a wheelchair tonight,
Ikiwa umekaa kwenye chaise roulante leo,
if you can't see tonight, you're blind.
kama hauwezi kuona, wewe ni kipofu,
You know, if you are handicapped and you heard Jesus is in town,
ama uko na ile shida, una ulemavu, unasikia Yesu yuko ndani ya mji.
how many of you know Jesus is in town?
Wangapi wanajua Yesu yuko ndani ya mji hapa?
How many of you know Jesus is in town?
Wangapi wanajua Yesu yuko ndani ya mji?
So everything is possible here tonight.
Sasa kila kitu kinawezekana jioni ya leo.
But then you wanted Jesus to pray for you.
Sasa unataka Yesu akuombee,
But then Jesus asked you something you cannot do.
lakini Yesu anakuambia ufanye jambo hauwezi kufanya.
How many of you understand that when Jesus asked him to do something he can't do,
Wangapi mnasikia hili moja? Yesu alimwambia afanye kitu chenye hawezi kufanya.
that's the key to the miracle?
Hiyo ndio ufunguo ya muujiza. Sasa mikono tu.
You see, Jesus will always ask us to do things we cannot do.
Yesu atakuwa anakuomba kila siku kufanya vitu vile hatuwezi kufanya wenyewe, na tukijaribu kufanya hiyo, muujiza unakuwa sasa.
And when we try to do them, the miracle happens. Hallelujah.
Haleluya, mikono juu.
So he said to the man, try to stretch out your hand.
Sasa akamwambia huyu baba, jaribu kunyosha mkono wako.
And now the handicapped man tried to do what he could not do.
Sasa yule mtu aliye ni mlemavu akajaribu kufanya sio anaweza kufanya.
And all of a sudden, there was life in his hand.
Sasa muda kidogo tu akaona maisha ndani ya mkono wake, kukaja uwezo ndani ya mkono, aliweza kutumia mikono yote miwili.
There was power in his hand. And he could use the hand like the other hand. Because the miracle is in the movement.
Maana muujiza, sikia, muujiza iko ndani ya kutembea.
Are you getting Everybody wave at me?
Kila mtu anaweza kainua mikono kwangu.
Tonight you're not going to wait for your miracle.
Hii jioni hautasubiri muujiza wako.
Tonight you're going to take your miracle.
Leo utaenda kuchukua muujiza wako mwenyewe.
Tonight you're going to move into your miracle.
Leo utaingia ndani ya muujiza wako.
Because Jesus is on this field.
Sikia, maana Yesu yuko hapa jioni.
The same Jesus that's turned water into wine, raised the dead, cleansed the lepers, casted out demons 2,000 years ago in Israel.
Na yule Yesu yule yule aliyebadilisha maji yakawa mvinyo, aliyefufua wafu, aliyesafisha wenye ukoma, akafukuza mapepo miaka 2000 iliyopita Israeli.
The same Jesus that's calmed the storm, multiplied food to thousands,
Huyo huyo Yesu ambaye alifukuza upepo, aliyefanya ngozi na chakula mara nyingi, aliyefukuza uchafu, huo Yesu huyo, sikia, yuko hapa jioni, mkono juu.
cursed trees. The same Jesus is right here tonight.
Nafikiri kwa siku ya leo kwanza haya ambayo umeyatizama yanatosha. Kikubwa tu ni kwamba wewe endelea kuangalia Tanganyika TV, share, subscribe, like, comment. Itakuwa ni jambo la maana sana na nitazidi kukuletea update ambazo ziko zinaendelea hapa. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP Elfas Kibenge yuko nyuma ya kamera.